Cheng Mado na Mwalimu Ustadh. Hadhi ya lugha ni rasilimali ambayo watu huchukua na kuwekeza. Kwenye taifa letu hatujawekeza kwenye lugha ya Kiswahili. Ndio sababu huwa ni mambo pata mshike hapa na pale. Katiba inaidhinishwa, halafu tunapata tuko katika hali tuna lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Lakini lugha ya Kiswahili bado haina msingi kwa sababu hatujaikubali. Jamii nzima bado inadhalilishwa tukitokea pale kwenye mkutano wa hadhara, halafu mwalimu Wala azungumze Kiingereza na mimi nizungumze Kiswahili, wakati umati unapoondoka watayakumbuka maneno ya mwalimu Wala bin Wala kwa sababu ya hadhi tuliyopatia wale watu ambao huzungumza Kiingereza, inakuwa wako juu. Sasa yule wa Kiswahili ni hafifu. Ukiangalia kwenye ratiba za shule zetu za upili nyingi huwa wanatenga siku moja ya juma watu wazungumze Kiswahili, inakuwa ni Ijumaa. Alivyosema mtazamaji mmoja, vitabu ambavyo vimo kwenye mfumo wa elimu, wakati Kiingereza kina vitabu 7, Kiswahili ni 3. Lugha rasmi ya taifa ni Kiswahili na Kiingereza. Lakini wanasiasa wetu uzito wanauweka wapi? Rasilimali zinawekwa wapi?
Kwenye Kiingereza.
Kilio cha washikadau wa Kiswahili ni kuwa tushikamane kwa pamoja, tuwe na ajenda ambayo inabainika, halafu tusonge mbele. Wakati tunapolia serikali iangalie nini? Lazima tuwe na ajenda.
Naam.
Tukifika pale, mada yetu ni hii, tungependa jambo hili na hili na hili lishughulikiwe.
Naam, asante sana mtazamaji, tunaelekea katika ukingo wa kipindi hiki. Tunapomalizia basi huwa tunaenda katika sehemu ya sauti ya wasta. Hii leo Ustadh Wala bin Wala mwenyewe yuko hapa, kwa hivyo sitakupigia simu wewe mwenyewe nataka sasa utoe kauli ya mwisho kwamba tunatuambia tunapotamatisha kipindi hiki sasa kwa labda sekunde 50 hivi.
Kwa vyovyote vile, hatuna hili wala lile, hatuna budi kujifunza Kiswahili katika nchi ya Kenya. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukapuuza, tukadharau na tukaweka nyuma lugha ya Kiswahili kwa sababu moja, katika nchi ya Kenya kuna watu 42 tofauti ambao wakikutana na kila mmoja asijue Kiswahili, tutaelewana vipi? Hatuwezi kujidai kwamba Kiswahili ni lugha ya taifa wakati ambapo huo utaifa hatujaweka mbele kwa kutumia lugha moja ambayo kila Mkenya bila kujali kwamba ni kabila lipi, anatoka upande gani, anatoka katika gatuzi lipi, ataongea nini. Kwa hivyo hata hizi dhana hizi za kuwa na idhaa za lugha za kienyeji, huku ni kuua umoja wa nchi tu. Kwa nini tuogope kuambizana? Huku ni kujaribu kuua umoja wetu. Badala yake hata tungetilia mkazo kwamba hata hizi idhaa hizi nyingine nyingine hizi za kienyeji ziwe na vipindi vya Kiswahili, kama si kubadilishwa kuwa idhaa za Kiswahili. Kwa hivyo Sauti ya Wasta inaomba kwa unyenyekevu, kwa heshima na taadhima, Wakenya tujitambue kwamba umoja tunaolilia, upendo tunaolilia na wazo la kufuta ukabila katika nchi yetu hatuwezi kufaulu wakati ambapo kila mmoja bado anakumbatia lugha ya nyumbani kwao, lugha ya huko. Kila unapoongea lugha ya sehemu fulani, mawazo yako pia yatakuwa yamefinywa katika sehemu hiyo hiyo. Kwa hivyo umoja wetu umo ndani ya Kiswahili. Mataifa yote makubwa makubwa yaliyoendelea yana lugha moja na wametilia zaidi mkazo utumiaji wa lugha moja. Tuchukue mfano wa jirani zetu wa Tanzania tu. Watanzania makabila ni zaidi ya 120, karibu 200 na lakini kila ukifika unakuta lugha wanaotumia ni Kiswahili. Ndio maana umoja wao ni mkubwa zaidi.
Asante sana Ustadh Wala bin Wala kwa Nasaha zako muhimu sana siku hii ya leo, ambapo Dau la Elimu lilikuwa limevalia njuga swala la matumizi ya lugha rasmi ya Kiswahili ambayo ni lugha vile vile inayotumika kuwaunganisha Wakenya wote. Tukichukua mfano kwamba katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lugha hii imewaunganisha Watanzania wakawa familia moja, lugha ya Kiswahili. Kilikuwa ni kipindi cha Dau la Elimu. Kwa niaba ya wageni wangu Wala bin Wala, Ochieng Mado, Jonathan Wesaya, nawashukuru sana kwa michango yenu katika kipindi hiki. Basi Jumamosi ijayo tutakuwa na mada nyingine ambayo utaipata siku hiyo mezani. Kutoka kwangu, jina langu ni Frank Otieno. Kwaherini.